Nachora mtu mwingine nilimchora nikampelekea, akasema si yeye. Nikamwambia we ni wewe, si wewe. Mimi nichore one week uniambie si wewe, ni wewe. It's you. Ni wewe. Na nikamwambia kwa picha ya kuchorwa hamwezi fanana. Alafu akaita wenzake wakuje waone pia wao wakasema si yeye. Nilichora karibu 100 people na wote walisema si wao. Nikaenda Kinoo kwa jamaa anaitwa Job, nikamwambia nachoraga watu wanasema si wao. Juu kwa roho yangu ndani nasikiaga naweza chora, lakini kwa ground.
Huyu ni Ruth Odinga ameamua kutuonyesha picha yake ya TBT. She grew well but money came on her sitting allowance. Manze, where did she get this load from? That's our question, manze. Ametoa hii load wapi? Hii uzito ameitoa wapi? Eh? Akiwa mdogo alikuwa tu ako sawa. Eh? Lakini saa hii uzito manze, uzito. Eh? Mpaka watu wanashangaa manze. Kwani pesa iliingia kwa sitting allowance yake? Eh? Ikafanya akakuwa hivyo.
DJ Anta on the mix.
Hii sasa ni BBL inakaaje hii sasa? Hii ni nini? Unaona? Hii kwanza ni kama ni mamawe zimewekwa kwa nini kwa haga. Hii ni nini mtu wangu?
We have a lot of freedom but inafaa kuwa kudhibitiwa, bosi wangu.
Yeah.
We have a lot of freedom but imefika point kwamba tunatumia mtandao vibaya sasa.
Kwa nini? Mbona unasema hivyo?
Ah, ndugu yangu, mimi nimezungumzia jana na bado nimeicheki pia kwenye mitandao. Umeona zile picha ambazo tu wanafanyia Raila Odinga Junior?
Nini hicho kimeudhi sana? Yeah, nimepitia pitia pale, nimezicheki.
Umezicheki? Umeona zile video ambazo watu wanafanyia Ruth Odinga?
Nimeona body shaming sana.
Alafu kinachoniumiza sana ni kwamba vijana wana body shame vijana wenzao, alafu akina mama wana body shame akina mama wenzao.
Lakini mbona?
Yani kijana ana body shame kijana mwenzake ambaye si, yani sio kwamba pengine ni kupenda kwake.
Yes, one thing mi sijai haifurahishi na sioni mbona ubody shame mtu juu ya maumbile.
Alafu kibaya ni kwamba kijana ana body shame kijana mwenzake, alafu akina mama wana body shame akina mama wenzao kupitia kwenye mtandao. We have a lot of freedom bro, but tusitumie mtandao ile design.
Sikutarajia. Yes, nimeona pia Amber Ray pale amecomment about that.
Amber Ray amecomment, Akothee amecomment, amedai kwamba I'm with this thing, but let me tell you, tuna uhuru wa kuzungumza, tuna uhuru wa kufanya bana tunachokitaka, lakini naamini kwamba ikiwa unajua kwamba huwa unapost kitu ambacho kina maana, sidhani kama inakuumiza.
Yeah. Yes, one thing if at all.
I don't think if you are doing the right thing kusema kwamba tudhibiti mtandao, matumizi ya mtandao yanaweza kuumiza.
Inafaa tuelewe hivi, kila kitu kuna boundaries. Hata hapa kazini kuna boundaries, kuna kile unaweza fanya na kuna kile huwezi fanya.
Yeah.
Pia pale kwa mitandao inafaa tuiwe vile.
Bro, vile vitu ambavyo mimi nimeviona kwenye mitandao sometimes, yani mtu anaweza amka bro.
Lazima kuwe na boundaries pia.
Kwanza hii ya Raila Odinga Junior hii, hiyo kitu imeniumiza sana bro. For me, I'm with that thing.
Inanikera sana.
Enyewe Kenya tuko na kila kitu. Kenya hakuna kitu yenye hatuna. Manze umeona hizo mamlima, hizo milima mbili manze, hizo mahaga vile zinakaa. Mimi tangu nizaliwe sijaiona haga inakaa hivyo. Hiyo nayo imenishtua manze. Enyewe Kenya tumebarikiwa na kila kitu, tuko na kila kitu Kenya. Unaona? Kama hiyo sasa ina present Kenya sasa. Unacheki? Hakuna kitu yenye sisi huwa tunakosa Kenya, kaa kila kitu sisi tuko tunayo huku hivi Kenya. Hivyo ndivyo vile mimi napenda manze. Hiyo lakini nayo imenishtua manze hiyo haga. Wewe. Muone hiyo haga. Vera Sidika mbona hajaongea kitu na yeye ndiye anafaa kuongea kitu na hajasema kitu, amenyamaza? Ama ni vile amesikia wivu, eh? Amesikia wivu, kuna yenye ameona ni mlima kushinda yake, akaona like hey, hii haiwezi sema kitu hata amenyamaza, inabidi tu amenyamaza. Juu mimi sijaona Vera Sidika akisema kitu na kuna competitor mwenye ameweza kumshinda, eh? Hiyo sasa inaingia kwa Vera Sidika mara ngapi? Mara kama 8. Hiyo inaingia kwa Vera Sidika mara kama 8 vile mimi naiona hivyo, eh? Lakini Ruth anapenda kudance, eh?
Kila pahali mimi naona tu akidansa kidansa kidansa kidansa. Ni kama anapenda kudansa sana mazee. Lakini yenyewe unajua hata yeye si ati huwa anatingisha, ni zenyewe zinaenda tu, zenyewe zina move, unacheki? Mazee, hiyo ni noma. Mimi imenishtua mazee, mimi mwenyewe nimeshtuka hata hapa pale niko nimetulia, lakini kumbe kuna watu huku nje. Usifikirie ati vile unaona ule amebeba ufikirie ati like yeye ndiye ameweza. Kuna sasa mwingine mwenye anakuanga ameweza sasa kumuliko sasa. Unacheki kama vile sisi tulikuwa tunajuanga tu ni Vera Sidika, but yenye imekam this time ni worse kushinda yenye ya Vera Sidika yenye tumezoea kuionanga. Hii nani ile noma, lakini noma sana manze, hii imenishtua. Warembo mko wapi hapa? Mniambie kama hizo haga ni real. Hebu mniambie kama hiyo haga inaweza kuwa ni real. Hiyo haga ni original kweli? Juu mi kiupande yangu mimi naona ikiwa original, eh? Mimi naona ikiwa, hebu warembo mcomment hapo alafu mniambie, munishow, nataka nione comment zenyu hapo hivyo na reply leo comment ya kila msee. Comment zote zinakuja hapo na reply. Ya, twende kazi, ndio? Nataka mniambie kama warembo, nataka mniambie kama hiyo haga ni original ama si original. Twende kazi, tuone kama yeye ndiye ameweza kushinda Vera Sidika ama Vera Sidika ameweza kumuliko. Yani nani ndio nani kati ya Ruth Odinga na Vera Sidika, nani ameweza tujue, si ndio? Alafu mtupe ma comment hapo hivyo, tuone tukisonga, alafu tujue ni aje, si ndio?